Mbali na hayo, mtazamaji, ukosefu wa miundombinu inayofikika kwa urahisi kama vile wakalimani wa lugha ya ishara na zana nyingine saidizi za mawasiliano unaendelea kuwa kikwazo kikubwa kwa jamii ya watu wasio na uwezo wa kusikia kupata huduma muhimu katika hospitali na hata vituo vya polisi. Jacob Ireri Mbao, afisa mtendaji mkuu wa Chama cha Uwezeshaji Watu Wasio na Uwezo wa Kusikia nchini Desk, anasema watoa huduma za afya mara nyingi hawana wakalimani wa lugha ya ishara, hivyo basi kuwapa changamoto watu wasio na uwezo wa kusikia kuripoti majeraha au kutafuta matibabu. Suala hili pia linahusu utekelezaji wa sheria ambapo maafisa kwa ujumla hawajui mahitaji ya kipekee ya watu wasio na uwezo wa kusikia wakati wa kuwasilisha ripoti au kutafuta hatua za kisheria. Tazama.
In this clinic or a hospital for that matter, so that we can learn more when, where, and what to do when this thing happens. How do you get help? The major challenge is in the area of communication. When the deaf, it happens, maybe they are raped, they go to the hospital. The area of communication, writing becomes a challenge. We don't have interpreters in the hospital, and bringing an interpreter is expensive. Sometimes the service providers use Kiswahili, which is very hard for us. People need to be empowered there in the villages, especially the deaf ladies, because sometimes themselves, they experience GBV. They need to be taught on what they need to do. They need information early. I want the government to advocate more on provision of sign language interpreters.